Baraza la Taifa la Usalama wa Barabarani limeazimia kukabiliana mambo makuu yanayosababisha kuongezeka kwa ajali za barabarani hapa nchini ili kuhakikisha kuwa hali hiyo inafanyiwa marekebisho ili uchumi wa viwanda unaotegemewa kuja na ambapo vyombo vya moto vinatarajiwa kuongezeka, ni muhimu kujitayarisha kuliko kusubiri ongezeko ndipo hatua ichukuliwe. Taarifa ifuatayo inafafanua. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Barabarani nchini ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Injinia Hamadi Masauni, alipokuwa anahitimisha ziara yake ya siku moja aliyotembelea wakala wa matengenezo ya magari ya serikali TEMESA na chuo cha usafirishaji cha taifa NIT. Amesema kutokana na uwepo wa vifaa na wataalamu wa kukagua vyombo vya moto katika karakana ya TEMESA na chuo cha usafirishaji, ameona kuwa lengo alilojiwekea kama baraza la kufanya ukaguzi wa magari kwa nchi nzima linawezekana endapo wajumbe wataafikiana mapendekezo atakayowasilisha ambayo yatasaidia kuiepusha nchi na ajali za mara kwa mara na zinazosababisha maisha ya watu kupotea.
Kuna haja sasa baada ya ile study awali ambayo imefanyika ili tuweze kutupa mwelekeo wa kuja kufanya, kuna haja ya kuandaa kutafuta ikiwezekana ili akafanya utafiti wa kina sasa na kutushauri jinsi ya kutumia vyombo na taasisi zetu zilizokuwa hapo ndani.
Kwa hiyo kama utaratibu utaweza kuwekwa, chuo kipo tayari sababu mitambo ipo na tumeajiri vijana kwa sasa wako 16 ambao wanao uwezo kabisa wa kuhudumia idadi hiyo ya magari kwa siku.
Kwa upande wao, wakala wa utengenezaji magari wa serikali TEMESA wamesema wao wapo tayari kushirikiana na taasisi zingine zinazoshughulika na usalama wa vyombo vya moto kama polisi na NIT ili kuja na mpango kabambe wa kitaifa utakaotatua tatizo la kukagua magari kwa ajili ya usalama.
Sisi tuna infrastructure karibuni nchi nzima, tuna maeneo, na kama tutakaa chini wote, chuo cha NIT bado chenyewe pia ni kituo cha kutoa taaluma ambacho na sisi tunakitegemea kwa wataalamu wetu.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.